Naitwa Edson Milioni Ngenda. Shamba langu lina ukubwa wa ekari 20 kwa sasa.
Hali ya mazao ya tunda la parachichi ikoje kwenye hili shamba lako kwa sasa?
Hali ya matunda sio nzuri sana kutokana na upungufu wa viuatilifu. Kwa mfano kama madawa ya wadudu, halafu madawa ya fungus, pembejeo pia kwa mfano mbolea, na ndio kinacholeta shida pamoja na umwagiliaji.
Kwenye ishu ya pembejeo changamoto ikoje?
Kwenye issue ya pembejeo upatikanaji wa samadi ni mgumu sana. Na tulikuwa tunafikiria tusingeweza kutumia mbolea za dukani, lakini napenda kutumia mbolea za asili, lakini sasa ni gharama kubwa. Kwa kama ingeliwezekana, ingetokea labda kuwe na mikopo kupitia hizi mbolea za nani za asili. Lengo tupate mbolea za samadi au nani pembejeo za ruzuku. Swala wakulima tujiorodheshe kwanza, tujue tuna wakulima wangapi ndani ya kata na ndani ya kijiji pia. Hiyo ndio serikali inaweza kaingilia kati kaweza kutupa hiyo mambo ya mikopo ya nani, mikopo ya pembejeo na nani mbolea.
Serikali inashauri sana wakulima muwe kwenye umoja au kwenye vikundi ili iweze kuwasaidia. Sasa kwa ukanda wenu huu, hili swala likoje?
Kwa ukanda wetu tuna kikundi kinaitwa Nyawekado chenye wana kikundi 48, wanachama 48, na tunaendelea tunashirikiana vizuri kabisa.
Sasa mmechukua hatua gani ili muweze kupata mikopo muweze kunufaika na hii swala zima la pembejeo za kilimo?
Hii hapa tumeshindwa kuchukua hatua kutokana na kukosa afisa kilimo, maana ndani ya kijiji hatuna afisa kilimo. Kwa tunachokifanya tunahangaika sisi wenyewe wakulima kama wakulima, hakuna mtu anayekuja kutusaidia, ila sana sana kinachokuja kutusaidia sana sana taasisi ya wakulima ni shida. Kwa kuwa mimi nashiriki mikutano mara kwa mara, ninaposhiriki mikutano mara kwa mara natoa kutoka ni shida na kuja nawapa elimu wenzangu. Ninapowapa elimu na ndio tunafika mahala tunasaidiana mpaka tunafika kwenye hatua hii.
Wakulima wananufaika vipi sasa na elimu yako ambayo unaenda kuipata kutoka NSHDA, na unawahamasisha vipi wale wakulima kujiunga na ile taasisi ya NSHDA ili na wao waweze kunufaika pakubwa zaidi?
Wakulima wananufaika kutokana na mambo ninayowaelekeza, kwa nimepata elimu hii na elimu hii, na manufaa yake wanayoyapata wanatumia viuatilifu ninavyovitumia mimi, na ndio maana hata sasa wanaenda kuwa vizuri zaidi.
Nimeona matunda kwenye shamba lako la ekari takriban 20 kasoro hayaridhishi sana. Changamoto iko wapi?
Changamoto ipo kwenye kipato. Kwenye kipato hapa shida, nimepambana na madawa. Nilipopambana na madawa kutokana na elimu ninayoipata, baadaye nikaja kushindwa. Nilipokuja kushindwa, kwa sasa naenda kupambana hivyo hivyo kidogo kidogo.
Tuje kuona, naona matunda yako bado yako shambani, ili hali tayari ni wakati wa kuyavuna. Shida iko wapi?
Shida ni tatizo la miundombinu kwa maana ya barabara. Halafu kitu kingine, soko halipo, wanakuja zaidi madalali kuliko wanunuzi. Kwa hiyo mnunuzi anapokuja anakuja shambani anakuambia mimi nataka parachichi kwa bei hizi, na mimi nikipiga hesabu kutokana na kazi niliyoifanya na bei wanazotaka nakuta kwangu hainilipi kabisa. Kwa shida ni madalali pamoja na wanunuzi hawapo. Wazo langu nilikuwa nafikiria kama ingeliwezekana basi wanunuzi wao wanafika shambani moja kwa moja, lakini wasiwepo madalali.
Hizi ekari 20, haya matunda utayapeleka wapi kwa sasa? Maana yake unaona tayari ni matunda ambayo yanataka kwenda sokoni, lakini bado yapo kwenye miti. Utayapeleka wapi haya sasa? Au unafikiria kufanya nini?
Ninachofikiria kwa sasa nafikiri niende nikaililie taasisi yangu ya wakulima ni shida, kusudi waje wanisaidie lengo ya matunda yaweze kutoka shambani. Maana yake ninachosema hivi zinaonekana eka 20 hapa, sio eka 20 tu hizi hapa. Kuna shamba lingine pia mbele kuna zaidi ya ekari 10 ambalo sijavuna na matunda yako na hali hii.
Una kipi cha kuiambia serikali juu ya kuwasaidia wakulima kuwaokoa kwenye uwekezaji mkubwa huu ambao umeufanya?
Lengo langu ilikuwa ni kushiriki, kwa mfano kama nashiriki mikutano ya Asta. Kwa Asta pale tumejaribu kujadiliana juzi, kama juzi tulikuwa na mkutano wa Asta pale Njombe, tumejadili mkuu wa wilaya Na wakazuia kuwa parachichi isichumwe kwa shilingi 200 200. Lakini sasa nakuta inaendelea inachumwa parachichi kwa shilingi 200 200 kwa kilo. Na ndio maana nimechukua jukumu sasa la kumfuata afisa kilimo halmashauri ya mji. Nilipomfuatilia amenijibu wanaendelea kufuatilia. Kwa hiyo mimi siwezi nikafanya jambo la tofauti nikasema nitoe parachichi yangu bila kujua kwanza mfumo wa serikali kama nitakuwa ifanye nini. Rai yangu ni kuomba serikali iingilie kati kwenye mfumo wa soko. Serikali bila kuingilia kati, na maana itaonyesha wa madalali wengi ndio watakuwa wengi zaidi. Madalali wa kila dalali atakuja, mimi nataka parachichi, mimi nataka sijui kitu gani. Kwa hiyo ile itakachokuja kuleta shida itafika kuwakatisha tamaa wakulima wa parachichi. Ninaposema hivi, jana kama jana kuna mtu akanipigia simu akaniambiaje, bwana nahitaji nije nichume parachichi zako kwa bei ya shilingi 200 200 kwa reject. Nikamzuia. Nikamwambia naomba mimi shambani kwangu usije. Kama unaweza kuja labda uje kwa mtu mwingine. Na pia nikawashawishi wakulima wenzangu nao wakalifuata hilo. Ila mazingira jirani ndio wanaenda wanavuna, lakini kwetu hawezi kuvuna.
Mmejipanga vipi sasa kukabiliana na hii changamoto ambayo iko mbele yenu sasa ya soko la parachichi? Hali sasa matunda yako shambani na bado hamjayachuma, na msimu wa kuelekea kudumia matunda umekaribia tena, na mnahitaji fedha, na fedha mnazipata kupitia matunda ambayo mnataka kuyauza sasa.
Sasa kujipanga kwetu ni kutokana na tamko la mkuu wa wilaya na afisa kilimo wa wilaya tarehe 10 kuwa tujaribu kukutana tuweze kufanya tathmini kama tumefikia wapi kati ya wanunuzi na wakulima, bei zake zinakaeje. Kwa hiyo sisi lengo letu ni kutoka sasa kuwafuata wao serikali watusaidie lengo tuweze kutoa haya matunda. Manake hapa tulipo watoto wanasoma, lakini wanaposoma hela tunaanza kwa wakulima wenzangu. Ninachowashauri tufungamane, tuungamane kwenye kikundi chetu kiwe hai. Baada ya hapo tuandamane twende serikalini. Tukienda serikalini watusaidie kututafutia masoko. Na tunapokwenda serikalini kwa kupitia taasisi yetu Wakulima ni Shida, tunaweza tukaja kufanikiwa. Ila tukisema mmoja mmoja tuweze kufanikiwa. Hichi hili kuna wadudu waliingia wakati wa maua. Walivyoingia wakati wa maua wameendelea wameshambulia mpaka kimekuja kutoka kitu kama hiki hapa hiki. Lakini shida nilikuwa natumia madawa ya wadudu. Ninapotumia madawa ya wadudu na hisi dawa haikufanya kazi kwa uhakika, yale madume yaliendelea kushambulia hili shamba. Walivyoendelea kushambulia ndio yamekuja sasa yanatoa unga kama huu hapa huu. Huo mdudu aliingia toka wakati wa maua. Lakini sasa nimependa nitumie mitego zaidi kutokana na ushauri wa kutoka Asta na mtu mmoja anaitwa Rebecca akashauri sana tutumie hii mitego inaweza ikatusaidia. Na sasa mimi nakuja kuamini kuwa hii mitego inaweza kusaidia kwa sababu naona hawa wadudu wananaswa.